Tulipovuka mpaka wa Kenya na Uganda, tulipata malori haya yaliyoegeshwa hapa nchini Uganda yakiwa yamebeba tani za mahindi yaliyokuwa yakitarajiwa kuvushwa Kenya. Mahindi haya pia yanapakuliwa kutoka kwa malori na kurejeshwa kwenye maghala baada ya Wizara ya Afya na Ubora wa Vyakula sasa kusitisha biashara hiyo baada ya kubaini kuwa bidhaa hiyo sio salama kwa matumizi ya mwanadamu.
Tarehe 5 jioni ndio tulipata notice ya kuambiwa mahindi imefungwa. Sisi pesa yenye tunafanya nayo biashara ni maloni tumepewa kwa bank, na kwa hivyo tunaomba serikali itukubalie tutoe mahindi zetu.
Waziri ajali watu wa Kenya, watu wake, kwa sababu ni pesa zetu ziko Uganda, sio pesa ya Waganda. Tumemwaga mahindi kwa mastoo na wale watu tumepatia mahindi yetu hatuwajui, pengine itaisha mwezi mmoja na wapeleke mahindi zetu. Kwa hivyo tunaomba serikali iwajali watu wake.
Hatukatai labda zingine zina sumu na labda kuna zenye hazina sumu. Hatujahakikishiwa kuwa kuna mashini imekuja ikapima mahindi yote yenye iko Uganda ikathibitisha kuwa haina ati ina sumu. Kuna magari Uganda zetu, magari zaidi ya 200 ambayo zimepakia mzigo, hatuna pa kuteremsha, hatuna pa kuweka, madereva wanahangaishwa na sisi wenyewe hatulali, maana ni pesa za mkopo.
Wanahofia kuharibika kwa mahindi yao msimu wa mvua. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia.